Hey, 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 wewe, yaani wewe ndo ambaye nimepigiwa simu eh? Nimepigiwa simu kutoka kazini, ni wewe unanisubiri. Aliyekutoa kijijini ni nani eh? Nikuulize dadangu Rehema, aliyekutoa kijijini ni nani ambaye amekuleta huku mjini? Unakuja huna taarifa, hujui watu wanaishije eh? Unajua mimi nakula wapi? Unajua mimi naishi wapi? Ama kuna chakula ambacho umetoka nacho huko kijijini ukaleta huku mjini eh? Eti nikuulize, ama umekuja kwa mtoto wako? Kwa sababu binti yako anakaa kwa wadosi. Aliamua kunigeuka na kukaa na wadosi, akakaa na mume wangu ambaye mimi alikuwa naishi naye, yeye mimi nikaondoka, yeye akabaki. Mm? Na wewe msaliti umekuja, dadangu Rema, unataka sasa nikukumbatie niseme sasa Amina amefurahi kukuona, si ndivyo? Ai, wewe una matatizo gani wewe? Yaani wewe ni ndugu wa ajabu. Ndugu wa ajabu. Badala ufurahi umemwona dada yako baada ya kipindi kirefu, yaani umekaa hapa unaanza kunilaumu eh? Hujui hata nimekuja na matatizo gani, hujui. Unachojali ni chakula, hujawahi kuacha, na ndio maana maisha yako ni ya shida shida. Ii? Hey, wewe Amina, sikiliza nikwambie, nisikilize nikwambie, weka katika akili yako. Umesikia wewe Amina? Wacha upunguani. Hapa ni kwa watu, tunaweza tukaenda hapo unapokaa tukaenda kuzungumza. Tuachane na haya maneno kuyatapakaza hapo nyumbani kwa watu, kwa sababu tusiwape watu faida. Amina, nifurahi kwa kukuona baada ya kunitenga kipindi chote hicho. Sasa hivi unakuja kwa Amina, unakuja mjini ha? Unakuja kunisumbua, unataka umekuja kunibebesha matatizo. Umekuja na matatizo yako ya kijijini Rehema, umekuja na matatizo ya kijijini ukafikiri sasa hivi Amina atakusamehe. Sikiliza nikwambie, bado sijakusamehe. Unaweza ukapanda gari sasa ukarudi ulikotoka. Mimi sina maongezi mengi na wewe, na hapo unapopazungumzia, huyu ni mama mwenye nyumba wangu, umesikia? Na sijui hata ni kitu gani ambacho kimekuleta mpaka hapa, kimekuleta tung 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 tung. Kwa nini usimfuate mtoto wako eh? Rebeka, unakuja unakaa hapa hivi. Unajua Rema, dadangu na matatizo sana eh? Unajua una matatizo sana, unataka uende nyumbani kwako. Kama nimeolewa nina chumba kimoja, ah, hujatota. Hebu fanya urudi, fanya urudi, fanya urudi, maisha yangu ni magumu sana. Wacha nikwambie, nadhani umenisahau, nadhani umenisahau. Hakuna mahali ambapo ninakwenda mpaka nilichokuja kukifanya hapa niweze kukimaliza. Tena usinipandishe jasho la kwapa. Umesikia? Umesikia Amina? Wacha roho yako ngumu. Mimi ni dada yako. Kumbuka namna ambavyo ulinifanyia kule kijijini, zile ng'ombe za watu ulivyoua, namna ambavyo walivyonisaa kama kitoko aniue, lakini nililipa na ng'ombe zangu, na mpaka leo hii, mpaka leo hii sina hata ng'ombe wa kuweza kufuga katika banda langu. Ni nani ambaye alifanya hayo yote? Ni wewe. Haya, twende nyumbani kwako. Dada yako akisema hakuna mahali pa kubadilisha, na usitake nikupeleke kwa nguvu. Usifikiri nimekusahau. Naweza nikakufanya kitu chochote. Nadhani haujanisahau bado. Na wewe. Haya, twende, ongoza njia maadamu umefika. Amina, haya ndo maisha ambayo unaishi huku mjini. Ei, bora urudi kijijini mdogo wangu, bora urudi kijijini. Hey, wewe si utapata na maradhi, hutapata. Bora hata sisi tunaolala na mifugo. Hii ni nyumba ama ni store umepatiwa? Mimi nitapata hewa kweli kwa kulala huku? Hey, Amina, sikiliza nikwambie, nipeleke Rebeka anapokaa, nipeleke Rebeka anapokaa nikapaone, nipeleke. Hey, hapa hapana, hata pumzi haiwezi kuja. Hii ni store. Hivi nikuulize, eh? Nikuulize, yani nisimame kidete kabisa. Maisha ninayoishi si bora hata mimi nina hivi vitu ambavyo nilivyo navyo. Wewe kule kijijini una vitu gani? Una mbuzi, unalala na mbuzi. Una chawa, unalala na chawa. Kunguni, takataka wote wa ajabu ajabu, alafu unashangaa kwa Amina. Eh? Si bora hata mimi naishi kwenye chumba kimoja ambacho kina kila kitu. Eh, wewe usitake kujisaulisha yale maisha kule unapoishi. Sasa hivi unajiona sasa umekuwa sasa ni tajiri eh? Wewe twende nikupeleke mtoto wako anapokaa hapa hapa kuhusu. Haya, na wewe ni nani? Manake shangazi amesema nisifungue mlango. Unaitwa nani? Taja majina yako kamili kamili.
Umekutana na Afande Rebeka. Sema sasa kabla mimi sijafukuzwa na shangazi. Najua shangazi kipusa akinifukuza, akinirudisha kijijini, maisha yangu atakuwa magumu. Haya, anza kujielezea. Wewe ni nani? Ha? Ama nikurukie sasa hivi ni ng'ang'ane na hiyo shingo. Niondoe hiyo shingo. Sema, sema, la sivyo nitakufungia huko nje. Utarudi nje.
Wewe, ndivyo mnavyopokea wageni hapa? Ndivyo mnavyopokea wageni? Ha? Mwambie Chantel Marco amefika. Mimi ni mtu muhimu sana kwa Chantel. Umesikia wewe? Una akili nzuri kweli. Uko kichwani kuko sawasawa. Unarukia shingo ya mgeni hujui ukiua unaweza ukafungwa. Eh? Mgeni apokelewi hivyo mdogo wangu. Sawa? Ha? Unaitwa nani?
He. Kumbe wewe ndo yule lakini umekuwa handsome boy. Shangazi alisema utakuja. Wewe ni mtu wa muhimu. Haya, nakupigia salute. Ingia. Umesikia? Wewe ni mtu wa muhimu. Ngoja nikamwambia shangazi mtu wa muhimu amekuja. Njoo ukae. Sijui nikupikie chai hapo kwa sababu soda sasa nimezinywa zote. Soda nimekunywa zote, zilikuwa zimebaki tano tu. Tano ni ndogo, nikazinywa, nikazifororia. Sasa shangazi amelala, hajaacha tu pesa. Nikanunue nyingine, nikupikie tu chai. Kwa sababu hapa shangazi akinikuta sijakupa chochote wa muhimu, atanipiga ama anaweza hata akanifukuza. Sema basi, wa muhimu, nikupe nini?
Hapana, hakuna kitu chochote ambacho nahitaji na wala hata usijali. Nenda kamwambia shangazi yako nimefika, niko hapa. Nataka nizungumze naye kwa sababu yeye ndo mtu pekee ambaye amenileta hapa na mazungumzo na yeye ya muhimu sana. Naomba ukaniamshie hata kama amelala.
Sawa, lakini usije ukamwambia shangazi kwamba sijakupa chochote. Wewe sema umekunywa soda mbili na mimi nimekunywa soda tatu, si ndio? Tumekunywa mimi na wewe zote tano. Sasa sikiliza nikwambie, naenda kukuitia shangazi kipusa. So namjuaga alivyo na makasiriko. Nikimwamsha, shangazi ana makasiriko, lakini ngoja nikakuitie. Nakuitia sasa hivi. Wewe kaa pale kwenye makochi. Nikuwashie na TV. Uangalie. Kuna vimtu vinacheza cheza leo. Kaa pale tu kwenye makochi, ngoja nikamuite shangazi.
Sawa, mimi nimekunywa tatu kabisa. Haya, nenda kaniitie.
Aise bosi, nimesikia unaniita. Nimekuja, niko hapa. Unaweza ukanituma sehemu yoyote ambayo unataka. Bosi, unaweza ukanituma sehemu yoyote ambayo unataka. Samahani kwa hii hali ambayo unaiona, lakini maombi, niko kwenye maombi ya kufunga na kuabudu, na ndio maana unaniona hivi. Bosi, unaweza ukanituma sehemu yoyote ile. Natumai sijakosea tena bosi. Naomba usinifukuze kazi bosi. Naomba usinifukuze kazi. Usinifukuze, sijafanya makosa mengine yoyote. Bosi, niko hapa. Niko hapa, niko hapa. Mkuu, nimefika. Zamira, wacha kuniigizia. Sikiliza nikwambie, mimi nakujua vizuri. Kubadilika ni tabia, sio kuja kujitetemesha hapa mbele yangu. Watu waone sasa kwamba mimi nakuonea, wakati ni majukumu yako ya kazi. Sikiliza nikwambie, nataka ile kazi ambayo nilikwambia kwamba uifanye, alafu upite kwa yule Madam HR anayejiita Madam HR, mtu muhimu. Mwambie nasubiri email yake sasa hivi. Ukishamaliza kuisubmit kazi yako ambayo umeifanya, mimi nitakupatia majibu ni nini cha kuendelea kufanya. Sawa sawa? Sawa bosi, nimekuelewa kabisa. Sawa kiongozi, usijali. Ninakwenda kukutumia sasa hivi hiyo kazi. Yaani nimeifanya siku tatu. Siku tatu kwa mfululizo. Yaani sijalala hata kidogo. Usijali bosi, naenda kuileta sasa hivi. Wala hata usijali kabisa, ninaenda kukuletea sasa hivi. Ama nibebe na kompyuta kabisa, utakuja kuhamisha mwenyewe. Mi naona nikaitume kabisa. Sawa, nitapita kwa HR, nitamwambia. Asante kiongozi, asante boss, asante mkuu. Haya, ongoza njia, uniletee kompyuta nini? Kwani hujui namna kazi zinavyotumwa? Nishakwambia wacha kuniigizia. Nenda kafanya ambacho nimekuagiza ukafanye. Umesikia eh? Mimi kama umebadilika nitajua tu umebadilika. Sio kwa kuanza kujitetemesha hapa kama unakufa na degedege. Haya, nenda. Njaa mbaya jamani, njaa mbaya. Uwage na adabu wewe. Tulivyokuwa tunakwambia wewe uwe na adabu, badilike, ulikuwa ulioni hilo. Angalia sasa hivi unavyojitetemesha. Kidogo mikojo ikupite. Yaani rafiki yangu nilikuwa natamani nije hata nikusaidie. Hey, wewe Umeanza kuogopa namna hiyo? Yaani njaa ya muda mfupi namna hiyo ndio imekufanya uogope namna hiyo? Andrea, nimejionea vingi katika hii Joseph Enterprise. Hey, Zamira, yamekukuta ndugu yangu. Nilikuambia wewe, mdomo tu ndo ambao kitu ambacho ulikuwa nacho. Haya, na shoga yako huko. Nasikia mnaishi kwa taabu wenyewe. Bosi kachukua kampuni, yule ndo bosi sasa ambaye anajua kuwashepu watu na kuwaweka wawe na tabia nzuri. Oh, umekuwa mdogo mwenyewe. Andrea, sikiliza nikwambie. Andrea, achana na mimi kabisa. Andrea, hey, niache Andrea, usinitafute vya ndani vya uvunguni. Hii kazi ni muhimu sana kwa upande wangu. Usinione vile nilivyokuwa naongea. Nilikuwa najua labda nitapata kazi sehemu. Nilikuwa najua labda kuna mtu ambaye atanisaidia, lakini hakuna mtu ambaye amenisaidia. Kwa hiyo nimegundua hii kazi ni mimi na hii kazi. Sikiliza nikwambie wewe Andrea. Andrea, peleka unafiki wako huko. Yaani umekaa unanichungulia mimi kiongozi akiwa ananisemesha. Alafu ulitaka nimwambiaje? Ulitaka nikae nisimame hivyo hivyo tu wima wima bila kumjibu kwa heshima? Ile ni heshima. Kanisani kwetu kunasema uwe na heshima katika sehemu ambayo inayokupa kula. Niache niende. Usinitafute maneno. Sitaki. Bye. Yaani Sharon, sijawahi kuona baba mjinga kama Joseph. Joseph ni mjinga, ni mjinga. Yaani anakubali kupelekwa pelekwa tu. Yaani anaendeshwa endeshwa, utasema gari bovu sasa linaendeshwa na lenyewe linakubali, linaenda kiti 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 kiti. Huyu baba yako asipotumia akili atapotea, atapotea. Sharon, hata nikimwambia Joseph sasa hivi hatajua tu kwamba ni ile chuki naendeleza. Chuki ninayo na sijachoka bado. Yule mtoto nitamfanya kitu ambacho hatoamini katika maisha yake. Sasa hivi nimenyamaza kwa sababu nimekaa mbali kidogo, kuna pesa nataka. Sasa sikiliza nikwambie, binti yangu Sharon, zungumza na baba yako, usichoke kuzungumza naye. Yule ni baba yako, anawapenda, atakusikiliza.
Sawa shangazi, lakini nilijua utanisaidia. Haya, nitazungumza na dadi akirudi. Asiponisikiliza sasa, sijui hata nitafanyaje, sijui nitapata wapi pesa. Lakini dad inabidi anielewe, yaani anielewe tena vizuri kabisa, kwa sababu yeye ndo ambaye amenilea sana.